Pekee kama mkoa, napenda sana nimshukuru Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo amekuwa ni msimamizi na mwelekezaji katika masuala mazima ya kusimamia haki, kuondoa na kuchukia dhulma, lakini kuonyesha kwamba watu wote wanapata haki bila uonevu. Amesema haya mara nyingi sana, kuanzia taratibu zetu za kufanya kazi, kuanzia tunapokusanya mapato, lakini hata katika masuala mazima ya sheria. Nyinyi nyote ni mashahidi. Tarehe 7 mwezi wa 10, wakati akifungua kituo jumuishi cha msaada cha haki katika mahakama katika jiji la Dodoma, alisema maneno haya na mimi napenda niyarudie, kwamba pamoja na ujenzi wa miundombinu hii ya vituo hivyo vya vituo jumuishi vya kutoa haki katika nchi, ambapo sasa hivi tuna vituo katika mikoa kadhaa ikiwemo Dodoma, Morogoro, Dar es Salaam. Lakini Mheshimiwa Rais akasema kwamba pamoja na ujenzi wa miundombinu ikiwemo vituo jumuishi vya utoaji wa haki nchini, nchi haiwezi kupata mafanikio endapo wasimamizi na wadau wa mfumo wa utoaji haki hawatafanya kazi zao kwa kuzingatia sheria. Lakini vile vile akasema kwamba vizuri tukazingatia sheria, taratibu na kuongozwa na nafsi, kumwogopa Mungu, kuongozwa na nafsi katika kufanya kazi na kutoa maamuzi. Kwa hivyo nimesema nianze hili katika muktadha huu wa masuala mazima ya jinsi ambavyo nyinyi wa mawakili mnajitolea kusaidia watu ambao hawana uwezo wa kupata haki hii. Kwa hivyo nawapongeza sana, nasema kwamba kazi hii mnaifanya ni kazi nzuri na ina thawabu na baraka kwa Mwenyezi Mungu. Hongereni sana, tujipigie makofi. Aidha, napenda pia nishukuru kwa dhati Wizara ya Katiba na Sheria na watoa huduma wa msaada wa kisheria nchini kwa wazo la kuwa na wiki ya msaada wa kisheria kila mwaka. Natambua ushiriki wa ofisi yangu katika kuandaa shughuli hii, lakini vile vile nimeshirikiana na mahakama, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, Chama cha Wanasheria na Tanganyika Law Society na mashirika yote yanayotoa msaada wa kisheria katika mkoa wetu. Ni vigumu kutaja kila mmoja, lakini nachukua nafasi hii kutoa shukrani kwa kila mmoja kwa nafasi zake katika ushiriki huu. Nimefahamishwa pia kwamba maadhimisho haya yatafanyika nchi nzima na yameanza toka jana, kuanzia ngazi ya taifa hadi katika wilaya. Ni matumaini yangu kuwa katika halmashauri za mikoa wetu huu, wasajili, wasaidizi pamoja na mashirika yanayotoa huduma za msaada wa kisheria watafanya maadhimisho haya yakiambatana na utoaji wa huduma wa msaada wa kisheria kwa wananchi wanaohitaji. Ndugu washiriki, maadhimisho haya hufanyika kila mwaka, na mwaka huu kama tulivyosema mwanzo waliotangulia, imeanza toka jana na itafanyika hadi tarehe 12, na katika mikoa yote ambayo kitaifa inafanyika maadhimisho haya kitaifa yatafanyika Mbeya, na sisi tunaungana nao katika kufanya huduma hii ya msaada wa kisheria na kuwasaidia wale ambao hawatakuwa na uwezo katika maeneo mbalimbali ambayo yamekwishatajwa. Huduma hizo zinahusisha katika kutoa elimu ya kisheria, ushauri wa kisheria na kuandalia nyaraka za kutumia mahakamani. Hii itatusaidia wananchi kutambua haki zao za msingi na kuwawezesha kufikia haki, na hivyo kurahisisha na kuwawezesha wale waliodhulumiwa basi kupata haki zao na kuwafanya wawe katika maisha mazuri zaidi. Katika utaratibu huu wa kuwasaidia na kuwapatia wananchi elimu ya kisheria ili waweze kutambua haki zao, sisi kama serikali tunapenda kuwahakikishia wananchi wote kuwa msaada wa kisheria ni haki yao, kwa kuwa ni haki ya kila binadamu kwa mujibu wa katiba na sheria zetu. Ndugu zangu washiriki, Ili kuweza kuweka msisitizo katika suala hili la kuwajengea kuelewa wananchi wetu kuhusu elimu ya sheria na kupinga ukandamizaji na hasa haki za wanawake na watoto, mwaka huu kauli mbiu ya maadhimisho haya anasema kwamba maboresho endelevu kwa haki jinai, kuimarisha upatikanaji haki kwa wakati. Kauli mbiu hii imejengwa katika msingi ya kufahamisha kuwa bado tuna kazi kubwa ya kufanya ili kulinda haki za wananchi katika kufikia usawa katika makundi yote. Uboreshaji wa mfumo wa utoaji wa haki katika vyombo vyetu vya kisheria itakuwa ni nuru ya kufikia usawa katika ustawi wa jamii na haki za binadamu. Serikali yetu imeweka mfumo wa kisheria kulinda haki za binadamu, lakini mifumo hiyo wakati mwingine imekuwa si rafiki kwa makundi fulani, hasa inapokuja katika kujitetea na katika swala la kuifikia haki. Mimi kuna mama mmoja alinifuata, ana tatizo la ndoa, lakini kila akienda mahakamani anashindwa. Wamekuwa na mgogoro wa ndoa na hivyo anataka sasa wagawane mali, lakini wakifika mahakamani mume anamwambia, anasema bado nampenda mke wangu, lakini akienda nyumbani mume anamfukuza, na yote hiyo ni wasigawane mali. Nimejaribu kuongea hapa na mwanasheria wetu wa mkoa, mama anasema kila mtakaponipeleka mahakamani mimi haki sipati, yule bwana ana pesa. Kwa hivyo hata mwanasheria akiwekwa anakuwa compromised. Kwa hivyo mpaka sasa hiyo kesi bado ni kitendawili, mama analia, mume ana uwezo mkubwa, lakini na mali hawajagawana, walichuma wote. Kwa hivyo ni shida, na nasema kwamba mifumo hii imewekwa ikiwa ni utekelezaji wa ibara ya 13(1) fungu namba 6a ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano na kupitia sheria ya msaada wa kisheria namba 1 ya mwaka 2017. Kwa kutambua umuhimu wa huduma za msaada wa kisheria, serikali ilitunga sheria ya msaada wa kisheria ili pamoja na mambo mengine kutambua kada ya msajili wa watoa huduma za msaada wa kisheria katika ngazi ya kitaifa, kusaidiana na wasajili wasaidizi katika ngazi za mkoa na wilaya wanaoteuliwa kupitia tangazo la serikali namba 215 ya mwaka 2018. Hivyo watendaji hawa ambao wana jukumu la kupokea na kusajili maombi ya wasaidizi wa kisheria na watoa huduma za msaada wa kisheria katika maeneo husika watatusaidia sana katika mambo mengi. Sisi kama wanasiasa saa zingine tunafikia kutaka kuingilia kusuluhisha, lakini linapofika katika ngazi ya mahakama kidogo tunarudi nyuma. Kwa hivyo tunawategemea sana nyinyi mtusaidie, hasa katika maelekezo, kwa sababu saa zingine mtu anakosea, kesi inatakiwa iende kwenye mahakama fulani ya juu, inatakiwa ianze chini, anaenda kwenye mahakama ya juu, anapoteza muda mwingi, baadaye hukumu inakuja kwamba hiyo kesi haistahili kuwa katika mahakama hiyo, iende ikaanze upya. Ameshachoka, kafuata wewe, akijua sasa yake anapata, kumbe anaambiwa nenda kaanze upya, ulitakiwa uanze mahakama ya mwanzo. Kwa hivyo tutashukuru sana mkitusaidia ili wananchi wetu waweze kupata elimu hiyo. Watendaji ambao wana majukumu ya kupokea na kusajili maombi ya wasaidizi wa kisheria na watoa huduma za msaada wa kisheria katika maeneo husika, ninafahamishwa kwamba watoa huduma za msaada wa kisheria na wasaidizi wa kisheria wanaratibiwa na kusimamiwa na ofisi ya msajili ambaye pamoja na mambo mengine imepewa pia jukumu la kuwasajili na kutatua migogoro baina yao wenyewe na wateja wao na kushughulikia nidhamu za utendaji wao. Pamoja na masuala muhimu ambayo nimeshazungumza hapo juu, suala la upatikanaji wa huduma ya msaada wa kisheria katika mfumo wa haki jinai pia ni jambo jipya ambalo tunapaswa kujivunia. Sheria inavitaka vyombo husika kuweka mazingira wezeshi kwa waliopo vizuizini kupata huduma ya msaada wa kisheria. Sheria inatoa fursa ya kupata msaada wa kisheria Kuanzia vituo vya polisi na katika magereza. Hapa mkoani kwetu katika wiki hii nimeambiwa kwamba mtapita huko magerezani, mtakutana nao na kutoa msaada, lakini kwamba mawakili watatembelea pia magereza yetu na kutoa huduma hizi kwa mahabusu wafungwa walio mashtaka ya jinai. Na wapongezeni sana sana, tujipigie makofi. Ndugu washiriki, moja ya sifa za kipekee za sheria ya msaada wa kisheria ni kuweza kutanua wigo wa huduma ya msaada wa kisheria kutoka kwenye wigo wa awali wa sheria ya msaada wa kisheria kwa mwenendo wa makosa ya jinai sura namba 21 kwa kuruhusu sasa huduma ya msaada wa sheria kwenye mashauri ya madai, ikizingatiwa kuwa wanawake na watoto ni wahanga wakubwa wa vitendo vya ukatili. Hivyo hata hivyo, hapa nchini kundi kubwa la jamii linaathirika na unyanyasaji wa jinsia na kujikuta katika migogoro mbalimbali kama hii migogoro ya ardhi, ajira, ndoa, mirathi na migogoro mingine ambayo mingi kwa kweli wanapata wanawake, lakini vile vile hata wanaume na wazee na watoto. Wakati mwingine ukatili huo unatokea mchana kweupe, hasa kwa wanawake na watu wakishuhudia, lakini pasipo msaada wowote kwa kundi hili. Hii inasikitisha sana. Ndugu washiriki, kama nilivyosema hapo awali kuwa hali hii inasikitisha, kwani inapotokea haya wakati mwingine hata vyombo vilivyopewa mamlaka ya kusimamia na kuwasaidia wananchi vinashindwa kutokomeza na madhara yanayopata wanawake na watoto. Natoa maelekezo katika mkoa wetu wa Tabora kuwa vyombo vinavyohusika kushughulikia malalamiko ya unyanyasaji wa wanawake, watoto, wale walioshikwa kutokana na mimba hizi za watoto mashuleni zinapaswa kushughulikiwa masuala hayo kwa haraka na kwa umakini sana. Maendeleo endelevu hayawezi kuja bila kuwepo amani, ulinzi na ustawi wa wanawake na watoto. Kuwepo kwa mfumo wa kulinda makundi haya katika jamii yote dhidi ya vitendo vya ukatili ni kielelezo cha kuwepo kwa haki, utawala bora na misingi ya demokrasia katika taifa letu. Ndugu zangu, ni rai yangu kwamba wananchi wote watatumia fursa hii wanayoipata kupitia msaada huu wiki hii ya kupata msaada wa kisheria, lakini vile vile kupitia mawakili ambao watakuwa watazunguka katika maeneo hayo ya magereza na maeneo mengine ambayo yametengwa ili kuweza kutoa huduma na kuwasaidia wale wenye matatizo mengi ambayo yameelezwa hapa. Iwapo mtatumia huduma hizi vyema, baadhi ya shida na migogoro ya kisheria mlionayo inaweza kutatuliwa kwa njia ya maelewano pasi kufikishwa mahakamani, na hii itasaidia hata kuokoa muda wenu, gharama zisizo za lazima kufuatilia mashauri mahakamani.
Lengo la wiki ya sheria maadhimisho haina maana kwamba wananchi sasa watapata labda huduma ya msaada wa kisheria bure kwa wiki moja tu. Mabadiliko ya sheria ya msaada wa sheria ya mwaka 2017 ililenga kuwawezesha wananchi ambao wanakaa sasa katika maeneo ya ndani kabisa, kwa maana remote areas, ili waweze kupata access to justice kupitia hawa wasaidizi wa utoaji msaada wa sheria ambao wanasajiliwa na msajili, lakini pia wanaratibiwa na msajili msaidizi kwa kila mkoa. Lakini pia mawakili wa kujitegemea wana wajibu pia wa kutoa msaada kwa sheria kwa maana ya wananchi hasa wasiojiweza. Hilo ni takwa la sheria, lakini pia wana wajibu wa kutoa msaada wa sheria hasa kwa wananchi. Ukikuta mtu labda anatumiwa kwa yale makosa makubwa, makosa ya mauaji, makosa ya uhaini na mengine, wana wajibu pia wa kumpa msaada huyo mwananchi au mtuhumiwa bure kwa uratibu wa TLS na mahakama. Kwa Mheshimiwa mgeni rasmi, labda kabla sijakukaribisha niseme kwamba wadau wanaotoa legal aid kule ndani kabisa, lakini pia na mawakili, tuna wajibu wa kuwasaidia jamii yetu, hasa ukikuta mtu hajiwezi.
Ndio lengo hasa na la kutungwa kwa hii sheria. Lakini kwa mkoa wetu wa Tabora, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumejipanga kwa maana tumeandaa senta ambazo kuna mawakili, lakini pia kuna hawa watoaji msaada wa sheria ambao wamepata mafunzo kwa maana hizi taasisi za paralegal. Katika mkoa wa Tabora tuna vituo vifuatavyo. Kituo cha kwanza kiko pale shule ya sekondari Uyui. Kituo cha pili gereza la Uyui, na kituo cha tatu gereza la wanawake, kwa maana gereza la hapa Zuena. Lakini pia kule wilaya ya Nzega gerezani pale kuna kituo kwa wananchi wanatakiwa wafike pale waweze kupata ushauri na ikiwezekana pia kupata msaada zaidi hata wawakilishi mahakamani. Lakini pia mahakama ya wilaya ya Iringa kuna kituo pale kwa ajili ya kutoa msaada, mawakili wako pale na watu ambao watoaji msaada wa sheria wako pale ile sehemu. Kwa hiyo wananchi pia wanatakiwa katika maeneo yale, wale wenye matatizo ya sheria ama ambao wamepata dhuluma waweze kupata haki ama waweze kupata usaidizi. Lakini pia kituo cha wasaidizi wa sheria Urambo, karibu na ofisi za TANESCO, kuna kituo pale, wananchi kutoka kule kanda ya Urambo kule Kaliua waweze kupata zile huduma. Lakini kuna kituo cha usaidizi wa sheria pale Kaliua, wanatakiwa pia wananchi waweze kufika pale kwenye zile ofisi waweze kupata msaada. Na kituo kingine, kituo cha kutoa msaada wa sheria pale Nzega wilayani Nzega DC kipo kwa wananchi pia. Haya maeneo yameandaliwa kwa wiki yote hii waweze kupata msaada wa sheria. Lakini pia na hapa Mahakama Kuu kanda ya Tabora, wananchi kwa wiki hii wanatakiwa wafike pale wapate msaada wa sheria kutoka kwa watumishi wa mahakama, kutoka kwa mawakili na hizi paralegals. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo tumejitahidi kukaa katika kila maeneo ya mkoa, licha ya kuwa na jiografia yetu ya mkoa ni kubwa, lakini wananchi pia wanatakiwa wafike haya maeneo kwa ajili ya kupata hizi huduma.
Tushughulikie moja sisi kama mkoa ni kuhakikisha kwamba wanapata ofisi kama kiwanja ili waweze kujenga jengo ambalo litaonyesha kwamba wao wanapatikana pale. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niombe tu kwa heshima kubwa na kusaidia kuhakikisha kwamba tunaongea na mkurugenzi wa manispaa ya Tabora ili kuhakikisha hilo jengo au hicho kiwanja kinapatikana ili waweze kujenga eneo lao au kuwa na ofisi yao ambayo watakuwa na uwezo wa kutoa mambo yao, kushughulikia mambo yao kwa uwazi na kuhakikisha kwamba watu kama akiingia mjini Tabora anaweza kujua aelekee wapi ili aweze kupata msaada huo. Mimi nitashirikiana na mwanasheria wa sekretarieti ya mkoa kukusaidia wewe kuhakikisha kwamba hilo jengo. Na eneo la pili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mkoa wako ni mkubwa sana na ni mkoa ambao umejaa rasilimali nyingi. Mimi nashughulikia kilimo, mifugo, biashara na uwekezaji, ushirika na uwezeshaji wananchi kiuchumi, pamoja na maliasili zote. Kwa hiyo kule kwangu kila siku kukicha ni malalamiko, huyu kalima tumbaku hajalipwa hela yake, hajui aende wapi. Kwa hiyo utaona ni mambo ambayo ni mzunguko mkubwa. Kwa hiyo tukiwashirikisha vizuri hawa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wanaweza kutusaidia kututoa hapo tulipo tukasogea mbele. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama nilivyoomba, ingawa nisamehe aliyenikaribisha nitoe shukrani, tunakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na tunakuomba vilevile kwamba vikao vya namna hii vifanyike na watupe taarifa mapema ili tuweze kuvipa hamasa na kuona kwamba kumbe swala la haki ni moja kati ya swala muhimu sana katika maendeleo yetu ya kiuchumi. Tunasema sisi ambao tunashughulikia shughuli za kiuchumi, kuna madai mengi, kuna fedha nyingi zimepaili mahakamani. Yale masuala yangekuwa yamemalizika, ile mitaji ingekuwa imetoka mahakamani au kati ya watu wanaodaiana na kwenda kutekeleza shughuli za kiuchumi. Kwa hiyo kuna kesi nyingi, kuna mashauri mengi Hii au sheria ni kitu cha msingi sana ili kutuwezesha au kuwawezesha wananchi wetu waweze kujishughulisha na shughuli zao za maendeleo bila kuwa na changamoto.